Lakini jambo la mwisho ambalo mlizungumzia kuhusu ziara za Mheshimiwa Rais, kitu nataka niwaambie wafanyabiashara na Watanzania, bahati tulionayo, tuna rais ambaye ana vinasaba vya kibiashara, tuna rais ambaye anapenda biashara. Mheshimiwa Rais Mama Samia ameonyesha wazi tangu ameanza kutoka nje ya nchi, kila safari aliyofanya imeleta manufaa. Tuliona juzi kwenye Sabasaba, tuliona kuanzia watu wa ukija mpaka Indonesia walikuja kwenye Sabasaba na walikuwa wanatuomba tukae nao tuzungumze nao. Lakini katika nchi zetu ambazo tumezunguka kama Zambia, ukiangalia Kongo, leo hii tunafanya biashara kubwa sana ya mazao kupeleka Zambia. Kwa hiyo kila safari anayofanya ni busara yetu sisi tumwangalie, kwa sababu ni mwanadiplomasia namba moja. Kwa hiyo kila safari akifanya inakuja na matunda yake. Lakini tunapongeza zaidi kwa safari aliyoenda kuifanya China, kwa sababu China tunamtegemea karibu 80% ya bidhaa zetu za ndani ya nchi. Umeona na group la wafanyabiashara, umeona vikao na wawekezaji wakubwa, ni manufaa makubwa kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa anachoendelea kumwombea ni kwamba akienda ziara nyingine atukumbuke na sio Kariakoo huku kidogo, sio Kariakoo, na sisi tuende naye kama alivyoenda na wale wasanii kipindi kile, aliwafungulia fursa Korea. Asitutupe, atukumbuke ambao tunampenda sana na kumwamini, tushirikiane naye. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi alivyoenda Indonesia, siku zote rais anapokwenda